Mtazamaji wangu, katika jina la Yesu, ningependa kukusalimu asubuhi ya leo na ningependa kukutakia kila laheri katika kila jambo na katika kila kusudi la maisha yako. Ningependa kuomba radhi sana asubuhi ya leo kwa maana nilikuwa nimekuahidi tutakuwa na ibada ya online muda ama masaa ya saa 3 ya asubuhi siku ya leo, lakini tumekuwa na shida ya kimitambo na ikawa hatungeweza kukuwa na ile ibada ya live streaming, lakini ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado ametusaidia na tutapata kutumia njia hii ya video na nipate kukufikishia ujumbe wa Bwana, na ninajua ya kwamba utapata kubarikiwa na utapata kuinuliwa kwa sababu zaidi ya mambo yote Bwana wetu Yesu Kristo atabaki kuwa Mungu tu. Kwa hivyo ningependa ukapate kuchukua nafasi na fursa hii ukapate kulisikiliza neno la Bwana pamoja nami, na ninajua ya kwamba tunapoelekezana moja kwa moja patakuwa na ushindi mkubwa, na ninajua ya kwamba Bwana atakushindania na Bwana atakupigania. Sijui kama ulipata nafasi ama fursa ya kulitazama ile video niliyoitoa siku ya Jumapili iliyoweza kupita, na nikawa ninashiriki ujumbe kuhusu jina la Bwana, na tukasema ya kwamba jina la Bwana ndilo ngome letu imara, na tukasoma maandiko katika kitabu cha Methali 18 mstari wa 10, tukasema ya kwamba wenye haki wote wanapotelea kwenye lile jina, na wanapopotelea pale, Biblia inasema ama neno la Bwana linasema ya kwamba wanapata msaada wao, wanapata ufariji wao pale, wanapata ulinzi wao kutoka mahali pale. Na kwa hivyo siku ya leo ningependa tuendelee kutoka pale na tukapate kuona, licha na kuwa tulisema ya kwamba neno la Bwana ndilo ngome, licha na kuwa tulisema ya kwamba neno la Bwana ndilo linatupa ushindi, neno la Bwana ndilo linatuwezesha kusonga mbele, neno la Aba, jina la Bwana ndilo linatupatia what we call the presence of the Lord. Na ninaamini ya kwamba kama ulipata kuzingatia na kufanya yale mambo ambayo tulinena na kushirikiana na kusemezana katika neno lile, lazima kuna jambo ambalo limefanyika katika maisha yako. Lazima umejua siri ya kuliitia neno la Bwana ama jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na tukasoma maandiko katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 na mstari wa 32, tukasema ya kwamba kwa wote ambao wataliitia neno la Bwana, wale watu watapata kupata ufariji, watapata kupata ukombozi, watapata kuokolewa. Na kwa hivyo ndugu mpendwa na dada mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, siku ya leo ningependa kuzidi kukuhimiza ya kwamba uzidi kuliitia neno la Bwana, uzidi kuliitia neno la Bwana, uzidi kuliitia jina la Bwana, uzidi kulilia hili jina ambalo ni jina lililo juu ya majina yote. Na tukasoma maandiko katika kitabu cha Wafilipi mlango ya 2 na mstari wa 10, tukasema this is the most powerful name. Na Biblia inasema kwa wote ambao ama neno hili linapotamkwa, basi magoti yote yatapigwa mbele za Mwenyezi Mungu na kila dimi litapata kukiri ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Na kwa hivyo asubuhi ya leo ningependa tukatazame watu wachache ambao walipata kuliitia jina la Bwana, ambao walipata kulilia hili jina na wakapata kulipa gharama kwa kupitia kuliitia jina la Yesu Kristo. Kumbuka mtazamaji, wakati Yesu aliposulubishwa pale msalabani, alipata kusema ya kwamba yote yamekwisha, na alipomaanisha ya kwamba yote yamekwisha ni kusema ghadhabu zetu zote amezibeba, kilio chetu chote amekibeba, mizigo yetu yote ameibeba, magonjwa yetu yote ameibeba. Hakuna jambo ambalo lina uwezo wa kusimama mbele zake Mwenyezi Mungu na likazuia yeye kutubariki, likazuia yeye kutuinua, likazuia yeye kutimiliza kusudi la maisha yake ama kusudi lake katika maisha yetu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, ningependa tukatazame ni jinsi gani ambayo tunaweza tukalipia gharama. You are in a situation that is oppressing you. You are in a situation that you are not so much happy about that situation. Kuna mambo ambayo yamekukalia, kuna mambo ambayo yamekulemea, kuna mambo ambayo yamefanya uone kana kwamba hauna tumaini lolote tena. Lakini ningependa kukutia moyo, ningependa kukunenea siku ya leo na nikwambie, the Lord still have a purpose for your life. The Lord still have a purpose for your destiny. The Lord is still interested with you, my friend, my brother, my sister. Bado Bwana kuna jambo ambalo anakusudia ni kwa ajili ya maisha yako. I want to speak about Paying the cost, ama kulipa gharama, kama jinsi ambavyo Yesu alipata kulipa gharama wakati alisulubishwa msalabani, akakubali kuchapwa, akakubali kuvishwa kofia ya miba, akakubali hata kukejeliwa, akakubali kutemewa mate, akakubali kulaaniwa, akakubali kukufa kifo cha aibu kwa sababu yangu mimi na yako wewe mpendwa. Kwa hivyo Bwana Yesu alitulipia gharama, na kwa hivyo pia nasi tunapaswa tukalipe gharama. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo na mlango ni wa 11 mstari wa 12 ya kwamba since the times of John the Baptist the kingdom of God suffers violence and it is only the violent who shall partake it by force. Wako wapi watu ambao siku ya leo wanahisi they want to be violent because of the kingdom of God? They want to be violent because of their faith. They want to be violent kwa sababu ya mambo ambayo wanatamani. Wanataka kuwa violent kwa sababu ya vitu ambazo wanatumainia Bwana atapata kuwatimilizia. Ningependa tutazame ndugu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo katika kitabu cha Marko chapter number 10 and verse number 46. Tukisoma kutoka pale tukishuka vile, ninaweza kosa kusoma kwa wakati huu, lakini ningependa msikilizaji wangu ukapate kuwa na nafasi ya kusoma maandiko yale. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa anapita, kukawa kuna ndugu ambaye alikuwa ameishi akiwa kipofu. Alikuwa ameishi maisha yake yote hajawahi ona, hakuwa anajua ni nini watu walikuwa wanafurahia wakati walikuwa wanatazama na kuona mambo tofauti. Lakini Biblia inasema ya kwamba ikafikia wakati fulani na akasikia ya kwamba Yesu Kristo anapitia mahali alikuwa, na huyu ndugu Biblia inasema hangekubali kuendelea kuketi pale kwa sababu alikuwa amechoshwa na hali yake ya kukaa akiwa kipofu miaka yote. Alikuwa amechoshwa na hali yake ya kukaa kama haoni tena, ya kukaa kama hafurahii mwangaza. Kwa hivyo aliinua sauti yake na akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba ukapate kunihurumia. Wakati watu walijaribu kumwambia anyamaze na wakamwambia ya kwamba anampigia kelele Bwana Yesu, yeye alizidi kuinua sauti yake na akazidi kusema, Yesu mwana wa Daudi, naomba ukapate kunihurumia. Sijui siku ya leo ni watu wangapi ambao wanakukandamiza na kukuambia unyamaze, ambao wanakuonyesha kana kwamba umetosheleka katika hali ambayo uko ndani yake. But I want to tell you something today. You have to pay the cost. Na the cost ambayo unastahili kulipa siku ya leo ni cost ya kuliitia jina la Bwana, ni cost ya kuondoa every diplomacy in your life, ni cost ya kuondoa every kind of pride, ni cost ya kukosa kuona umaarufu wako, ni cost ya kukosa kuona heshima ambayo watu wamekupa, ni cost ya kukosa kuona jinsi ambavyo watu wanakujua, jinsi ambavyo watu wanakufahamu. Lakini ukasimame imara na kuliitia jina la Yesu mwana wa Mungu, kwa maana ndani ya jina lile tulisema ndipo pako na ukombozi kwa wote watakaoliitia lile jina. Mpendwa msikilizaji, pale kuna ushindi, pale pana neema, pale pana ukombozi, and things never remains the same again. Biblia inasema wakati Bartimayo alizidi kuliitia neno la Bwana, ama alizidi kuliitia jina la Bwana, the Bible says ya kwamba Yesu akauliza ni nani anayeitana, na alipojua ni Bartimayo akasema wacha akapate kuletwa. Na alipomfikia Yesu Kristo, Biblia inasema Yesu akamuuliza, ungependa nikutendee nini? Ungependa nikufanyie nini? Na Biblia inasema akamwambia Yesu, ningependa nirudi kuona tena. Mpendwa msikilizaji, katika jina la Yesu, ninashukuru Mungu siku ya leo kwa sababu wakati unapoliitia jina lake, yeye mwenyewe atapata kusikia sauti yako. Wakati utakapofungua kinywa chako na ukakusudie ama ukaazimie kuliitia jina lake, hakika yeye atasikiliza na kujibu maombi yako, atasikiliza na kupanguza machozi yako, atasikiliza na kukuondolea kilio chako, kuondoa hali ya ungumu, kuondoa hali ya kulemewa, kuondoa hali ya kukandamizwa. You have to pay the cost by calling upon the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba hata kabla hujaanza kuliitia jina lake, yeye mwenyewe tayari amekwisha sikia na tayari amekwisha kutimiza jambo ambalo Kusudia. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 33 na mstari wa 3, Biblia inasema hebu niitieni na nitawaonyesha mambo makuu ambayo msiyoyajua na msiyoweza kuyafahamu. Ni jambo lipi hilo ambalo limekuwa ni kipingamizi katika maisha yako, ambalo limekuwa kikwazo katika maisha yako, ambalo limezuia upate kuona progress in your life? Ninakupatia siri siku ya leo, lazima upate kulipa the cost by calling upon the name of the Lord. Wengine wetu huaibika wakati mwingine, na kwa sababu ya jinsi ambavyo watu wametujua na wametuona kwa muda mrefu. Hebu tazama mama mmoja katika kitabu cha Mark chapter number 5 and verse 25, kunaye huyu mama ambaye alikuwa ameishi muda mrefu, na wakati alikuwa ameishi kwa huu muda mrefu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu, alikuwa na ugonjwa kwa muda wa miaka 12, alikuwa hana comfort ya kwenda mbele ya watu, alikuwa hana comfort, alikuwa hangeweza kuchanganyika na watu kwa sababu ya ile hali ilivyokuwa. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati aliposikia Yesu anapita, na akaona ya kwamba kuna kongamano kubwa la watu ambao walikuwa wamekwisha kumzunguka, Biblia inasema yule mama alipenya kati ya watu na akaenda akikimbia kwa sana, akaenda mpaka pale ambapo Yesu alikuwa na akaguza vazi lake. Biblia inasema ya kwamba licha ya kuwa palikuwa na msukumano wa watu, Yesu alijua kunazo nguvu ambazo zinamtoka. I am telling you the truth today. There is a lot of power in the name of the Lord. Lakini hautapata kuzipata zile nguvu mpaka utakapoliitia jina la Yesu. Hautapata kuzipokea zile nguvu mpaka utakapoliitia jina la Yesu. Ni ukweli kunayo magonjwa yanayokandamiza, lakini ndani ya Yesu kunao uponyaji. But the truth is you will not receive that healing until you are ready to call upon the name of the Lord. Ni lazima uliitie jina la Yesu. Ni lazima uliitie jina la Yesu. Ni lazima uache mambo yote ambayo unadhani ni ya ajabu. Biblia katika kitabu cha Luke chapter number 7 and verse number 37 inanena kuhusu mama mmoja ambaye alikuwa mwenye dhambi na alikuwa ametenda dhambi kwa miaka mingi, alikuwa ametenda dhambi kwa muda mrefu, lakini alikuja na alabaster box ambayo ilikuwa na mafuta ambayo ilikuwa ni ya bei ghali sana. Hakuweza kuona the cost of the oil. Hata alikuwa mrembo sana alipokuwa analilia miguuni pa Yesu na kupanguza Yesu na nywele yake, hakuweza kuona the beauty of her hair. Siku ya leo ningependa kukuuliza mpendwa, ni nini hicho ambacho umekificha katika alabaster box yako na kinaonekana kama ni cha thamani kuliko the life that God is calling you to? You need to know the secret today that the true life is found in Jesus Christ, ambaye ndiye ako na nguvu na uweza, ambaye ndiye ako na mamlaka ya kila aina. First John chapter number 5 and verse number 11, Biblia inasema, and this is a testimony that Jesus gave us eternal life. The eternal life is found in Jesus Christ. Uzima wa milele uko ndani ya Yesu. Na kwa hivyo kama hautalipa gharama ya kuliitia jina la Yesu, ya kukabidhi maisha yako kwa Yesu, ya kukubali Bwana Yesu akukomboe, kuna mambo ambayo hayatawahi badilika katika maisha yako. So in such a season as this, ninapotamatisha, ningependa kukuambia call upon the name of the Lord. Ile damu ambayo Yesu alimwaga msalabani katika kitabu cha Hebrews chapter 12 verse 24, Biblia inasema this blood speaks better things than the blood of Abel. And I declare today in the name of Jesus Christ, may this blood speak in your life. May this blood speak salvation. May this blood speak restoration. May this blood speak healing in your life in the name of Jesus Christ. Namshukuru Mungu kwa sababu ya mambo ambayo anazidi kutenda na atakayozidi kutenda katika maisha yetu. Mpendwa mtazamaji wangu, wacha Bwana azidi kukuinua na wacha Bwana azidi kukubariki katika kila jambo na katika kila hali. Wacha ukawe na Pasaka mzuri, wacha ukazidi kumtumainia Bwana na ukazidi kuangaza macho yako kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana nguvu na uweza na mamlaka yote yanatokana na yeye. Na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Mungu wetu Baba na la Mwana Yesu Kristo na la Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen. Shalom, shalom. Bwana akubariki Bwana akuinue na Bwana akuongoze katika kila hali na katika kila jambo la maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tunaamini. Amen, amen, amen. Shalom.